Tabora, karibu Toronto.
Kwa majina naitwa Justin Daniel Nsanze, ni mfamasia mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Idara ya dawa Kitete tunatoa huduma ya dawa ndani ya hospitali, lakini pia nje ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kitete kwa wananchi wote wa ndani na nje ya mkoa wa Tabora. Katika kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, hospitali pia imeongeza wigo wa upatikanaji wa dawa kwa kuanzisha mradi wa duka la dawa jamii au kwa Kiingereza tunasema ni community pharmacy. Duka hili lengo lake mkubwa sana ni kusogeza huduma ya upatikanaji wa dawa kwa wananchi wa mkoa wa Tabora, lakini pia na wananchi wa maeneo jirani na mkoa wa Tabora. Lakini lengo la pili la uanzishaji wa duka hili ni kuondoa ile changamoto ya wagonjwa ambao wanaipata akikosa dawa katika mfumo wa kawaida ndani ya hospitali, anaweza kaipata dawa hiyo katika duka letu. Lakini kitu kizuri zaidi katika duka letu hili la dawa ni kwamba bei zake ni bei ambazo ni za kawaida ukilinganisha na maduka mengine ambayo yako huko mtaani. Kwa hiyo sisi kama hospitali tumejipanga kumpunguzia mwananchi adha ya kutafuta huduma ya bidhaa za afya kwa maana ya dawa na vifaa tiba iweze kupatikana ndani ya hospitali na kwa wakati. Kwa hivyo naomba niwakaribishe wananchi wa Tabora lakini pia wa nje ya Tabora waje kupata hiyo huduma ya bidhaa za afya kwa maana ya dawa na vifaa tiba ndani ya hospitali yetu Kitete. Eneo ambapo duka linapatikana, kama unaingia geti kuu la zamani karibu na jengo la kusubiria wagonjwa au waiting bay, hapo ndipo kuna duka letu la dawa. Karibu tukuhudumie Kitete. Tunao wataalamu wa dawa, tuna wafamasia sita, tuna wateknolojia dawa watatu ambao wanafanya kazi. Tunao pia medical attendants ambao pia wanasaidia kazi za usafi na kazi ndogo ndogo ndani ya idara ya pharmacy. Katika hospitali yetu tuna vitengo vinne ambavyo vinafanya kazi. Kitengo cha kwanza kipo ni bima, kitengo cha pili ni CTC au Care and Treatment Clinic, lakini kitengo cha tatu ni EMD au OPD Pharmacy, lakini cha nne ni main store ambapo ndipo dawa zinaanzia hapo kusambaa kwenda ndani ya hospitali au maeneo mengine yanapohitajika. Ndani ya hospitali pia wafamasia tunafanya kazi wodini kwa maana ya kufanya surveillance ya matumizi ya dawa ambazo zinakuwa zimetolewa kwa wagonjwa mbalimbali au dawa ambazo zinakuwa zimebaki baada ya matibabu kuwa yamekuwa na changamoto kutegemeana na hali ya mgonjwa ilivyokuwa. Pamoja na hayo, idara ya pharmacy pia imekuwa ikiendeleza hizo huduma ambazo nimesema katika maeneo hayo kwa maana ya EMD pharmacy, bima pharmacy kwa kuhudumia wagonjwa wa aina mbalimbali, wagonjwa wa misamaha, wagonjwa wa keshi, wagonjwa wa bima mbalimbali ikiwemo ICHF, lakini pia NHIF, Strategies Assembly na bima zingine. Hao wote tunawahudumia katika madirisha yote ambayo nimeyasema hapo, wanapata huduma. Sasa katika utekelezaji wa hilo, hospitali imeendelea kuboresha huduma za upatikanaji wa dawa, lakini pia kuondoa usumbufu kwa wagonjwa, ili kwamba mgonjwa ambaye anakosa dawa katika mfumo wa kawaida ambao nimeusema katika maduka yetu ya ndani ambayo nimeyasema, basi anaweza kupata dawa hizo katika famasi yetu hii ambayo tumeianzisha ambayo inaitwa duka la dawa jamii au Hospital Community Pharmacy. Duka hili litakuwa linafanya kazi kwa mujibu wa sheria na miongozo ya Baraza la Famasi, lakini utendaji kazi wake unakuwa mwepesi kuliko haya maduka mengine, kwa sababu mgonjwa akisha kuwa na uhitaji wa dawa fulani anaweza kaipata moja kwa moja katika duka letu la hospitali pasipokuwa na vipingamizi au kufuata taratibu mbalimbali. Labda tu kama ni dawa ambazo ni za cheti cha dawa atapaswa kuwa na cheti cha dawa, lakini dawa ambazo sio lazima awe na cheti cha dawa kwa maana ya prescription, basi hizo anapata moja kwa moja kwenye duka letu la hospitali. Kwa hivyo mimi nichukue nafasi hii kama mfamasia mkuu wa hospitali kuwakaribisha wananchi wote wa Tabora na maeneo jirani tuweze kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kusogeza huduma ya upatikanaji wa dawa kwa wananchi. Ukisikia bunge ikiwa linaendelea au viongozi mbalimbali wa serikali wakiwa wanaongelea, hawezi kuongelea huduma ya afya wakakosa kutaja habari ya dawa. Kwa na sisi kwa kigezo hicho hicho Kama hospitali tumeona tulete hii huduma ya dawa iweze kuwa karibu zaidi kwa wananchi na kuwaondolea usumbufu. Kwa hivyo tunaomba tuwakaribishe sana katika duka letu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.